Hello good people, karibuni sana. Guys, there is this lady anaitwa Marylinda. Watu wengi sana wanamjua especially pale TikTok. Na pia hapa YouTube siku hizi naona anafanya vizuri sana. Na Marylinda ameolewa na mwanaume anaitwa Rafo. And guys, mimi kama kuna mtu mwenye niwahi ona amechukiwa sana kwa social media ni Marylinda. Watu wengi hawampendi. I don't know ni venye huwa anaongea ama ni nini, but a lot of people really don't love her. So kuna huyu mwanamke I think ameudhi sana Marylinda na Marylinda had to talk about this. Alafu cause alimwongelelea vibaya vyenye the looks zake akiwa na mimba and kitu ya kustua ni vyenye watu yani walishika mwenye alikuwa anaambia Marylinda hivyo mkono, like yani watu walimwambia that's how she looks, yani hayuko, yani hana uso mzuri, guys. And for me I don't want to talk too much. Acheni tuone maoni za watu kwanza. Sikizeni Marylinda vyenye anasema hapa.
Video kunitusi, a whole video akarekodi, yani msichana mzima akachukua simu yake akaweka timer kunirekod how ugly I am. Prank la Rafael mimi imekuja. Hapana, my dear, we are not doing that. My husband is too sweet to be done like that. Hapana. Mnaona hiyo video ati mimi imenikataa. Wengine wakasema ati oh, hata nilikuwa better nikiwa sina mimba, sahii am worse. We? Wengine ati oh, hata sahii nakaa better. Ati oh, msitumie mimba kama excuse, hiyo ndio sura yake. It's fine. But God will ashame you. You see you.
Mnasikia hapo? Usitumie mimba kama excuse, hiyo ndio sura yake. That means Marylinda ako na sura mbaya. Guys, let me tell you, let's see comment section cause yani maoni za watu yani zitakustua. He, dunia haina huruma. Kuna mwingine anauliza guys, poleni sana, I was interrupted. So tulikuwa how old is she? Kuna mtu mwenye anauliza hapa umri wa Marylinda. Kuna mwingine anasema oh my god, but anakaa buzi fulani. Niko Eldoret Kapsoya in case munitafute. Oh my god. Oh my god. And unaona hiyo comment section, watu wengi sana wame reply to that comment. That comment. Acheni tu kidogo tusikie. Kuna mmoja anasema niko hapa Matunda, nitakuwa roya wako. Kuna mwenye anasema atakuwa roya ya huyo amesema Marylinda anakaa buzi. Aha, kuna mwingine anasema ni wamama wazee na sura mbaya, hujui kujudge ha? Hujua kujudge sana. Aha. Mwingine anasema na bado wazaa na bado mnazaa na kuambia wenzako hivyo. Aha, so tunaenda comment ingine, but si ni ukweli anafanana na Peter Kioi. Oh my goodness. Oh my. Kuna mwingine anasema but bona huyo ready akwambie ukweli shwari. Bona huyo ready aambie Marylinda ukweli ati anakaa vibaya. Ha, kuna mwingine anasema na si ni ukweli kwa roho ndio. Anasema ni ukweli. Aha. Kuna mwingine anasema kwani we ni mrembo? Mwingine anamuuliza kwani we unakuanga mrembo? Aha. For real huyu dem si mrembo na ni mshamba. Oh my god. Oh my god. Ni mimi pekee na boekanga na hii line ya white. Ukiongea anajiform kwa lips juu ya hizo marips bump. Anauliza hii line ukiongea kuna line hapa inajichola ya white. Ukiangalia kwa hizo lips za Marylinda kuna line imejiform hapa. But guys, acheni niwaambie, aki mimba hugeuza mtu. Hey, kama hujawahi shika mimba na uko hapa unaongelelea Marylinda, ngoja tu siku yako kitakuramba. I do remember 9 years ago venye nilishika mimba ya mtoto wangu. Yani the first month, miezi ya kwanza, yani nilikuwa nakaa chura. Yani mapimbo zilikuwa zimejaa kwa uso, nilikuwa nakaa vibaya.
Oh my God, watu. Kuna mwingine anasema ni ukweli anafanana na teg teg teg. Ah, ni kale tenge tenge tenge. Guy, imagine hata hakuna comment section yenye comment yenye iko nini iko positive hapa kusema ukweli, truth must be told, kwani alidanganya? Guy, oh my God, oh my, kwani watu hawana huruma? Ati kwani alidanganya? Si uende maternity leave jamani, to avoid all this, hujasave ya kutosha. Oh my God, huyu anamwambia aende maternity leave. Wanawake mnapenda uongo sana, kama sio mrembo sio mrembo. Oh my God, unasikia ati kama sio mrembo sio mrembo. Sasa unataka tukuambie wewe ni mrembo na tutakuwa tunakudanganya. Oh my God, oh my goodness. Ni ukweli but shida yenye alifanya ni kushout. Guy, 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 guy. We pia unabona drama mingi, ebu tulia sasa, kula fruits na mrenda, just relax, toka online kidogo, tumechoka. Oh my God, but it's true. Watu wengine wanasema ni ukweli, ni ukweli. Enyewe hukai poa. Guy, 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 guy. All these comments za watu, lakini nini shida ya wanawake ha? Ajiubue, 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 ajiubue tena ama. Hiyo ni masikio but ni ukweli, sura nayo baba angenyonga tu. Oh my goodness. Kai. Ati baba angenyonga. Angenyonga guys, kuna watu guy. Wedi, wedi. Mungu anakuona guy. Wedi. Hebu kwanza nione sura yako. Acha nione sura yako kwanza hapa. Unaambia watu. Guy. Guy, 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 guy. Watu. Aki nakwambia watu wako na nini? Watu wako na roho mbaya. Watu si wazuri. For sure hata kama si mzuri, it's not good aki to, yani kumburi like that. For sure si vizuri hata kidogo. Mwingine anasema warembo wakipanga line pia wewe utatokelezea. Mwingine anamuuliza hivyo ati warembo aki watu si mtafanya msichana wa wenyewe ajichukie. Oye. We comment section. Marylinda after amejifungua hata wewe utajiamini ukweli unakaa hivi tu. Mdomo tulia kidogo. Oh my God. Mnataka akuwe mrembo mumkure. Oh my, that's the only positive comment nimeona kutoka ile time yenye nilianza kusoma. Si alikuambia ukweli. Oh my God. Hii sura hapana, lakini si kwa ubaya. Guy, kazi ya Mungu haina makosa. Oh, sasa hiyo ni ya pili out of comment like that comment. Mbona unajamu na ni ukweli? Unakaa wakina koi koi. Guy, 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 guy. We, she is courageous juu mimi mkinitusi hivi mimi na TikTok we are done. Sa ana comment aje atajichange kweli? But si ni ukweli anakaa hivyo Peter Kioi. Oh my God. Aki people, hope Mary you will love yourself more and more. By the way, acheni niwaambie, unaona watu wenye saizi, unaona Marylinda atakuja kuba, Marylinda atabarikiwa ha? Guys, unajua kuna watu wengine wanaongeanga and wakiongea hivyo, oh my God, acheni niwaambie, I have a friend, I have a friend. Huyo msichana na saizi ni rafiki yangu, hata saizi nikimpigia tutaongea na tutachapa story. And that lady ile time alianzanga channel yake ya YouTube, mi nilimjua na hii kutrend ya kutukanwa na watu. My friend the Ivano, acheni tu nimtaje the Ivano. Mimi nilijua the Ivano watu wakimburi, yani watu wakimtukana. And let me tell you guys, Saizi that girl she is so blessed. Yani huyu msichana amebarikiwa.
Saizi akona mpaka gari yake. Nyie kaeni tu hapo, msichana anaendesha gari yake tu, na ile nini ya watu, comment baya za watu. Unaona, she never gave up, haku give up hata kidogo, aliendelea kupush and she is one of the ladies wenye wanafanya vizuri hapa YouTube. Na bado anaendelea na bado anasonga and she got a very very good life. Watu walimtukana wakamtukana. Unaona saa hizi Marylinda, unaona hiyo nini yote, comment section yote, comment zenye nimepata positive ni mbili tu. But acheni niwaambie, Marylinda atakuja kubarikiwa sana, atabarikiwa, huo mwanamke atabarikiwa sana, believe me or not. Lakini mimi kama ni mimi Marylinda, yani singeweka mtoto wangu online for sure. Hiyo nayo singemweka online. Mimi hata by the way guys, mi sipendi kuweka mtoto wangu kwa social media. Even WhatsApp, yani huwa nampost but yani mpaka nikimupost nasikia uchungu cause si kusema she's not beautiful, she is beautiful, but siku hizi kwa social media watu wako na mambo mengi baya sana. Guys, hata niliogopa kuna time kasichana kalikuwa kamewekwa kasichana kadogo kalikuwa kamewekwa nini picha yake, nikaona watu wengine wakicomment sijui oh, ako katoto sijui kako na matako nini nini, comment baya baya. I didn't like it, yani sikupenda hata kidogo. So guys, acheni niwaambie, acheni tu Marylinda azae na amani for sure, mwacheni tu azae tu aki, it's not fair. Wakenya, it's not fair hata kidogo. So guys, mi nawaachia hapo. I love you and see you in the next video. Bye bye.